Ezra TV.
The Healing Place.
Karibu mpenzi mtazamaji katika siku nyingine tena ya leo. Kipindi hewani ni Afya Raha, kipindi ambapo tunaenda kujifunza mambo ambayo tunatakiwa kufanya kuweza kuhifadhi miili yetu iweze kupata kuendelea kukaa katika hali salama. Na siku ya leo tutaenda kuwa na mada nzuri kabisa ya PID. Upo na mimi mtangazaji wako Lina Rwambali, lakini pia tupo na daktari wetu, Daktari Godbless Michael. Karibu.
Asante sana.
Daktari, kwa kuanza tunaomba utuelezee maana ya neno PID.
Kwa utangulizi, PID maana yake ni maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Hili neno kitaalamu tunasema pelvic inflammatory disease. Maambukizi haya yanapompata mwanamke huwa yanaanzia katika njia nzima ya uzazi, yani katika uke, kisha yatafika katika mji wa mimba, katika uterus, yakitoka pale yatapita katika mirija ya uzazi, yani fallopian tube, lakini mwisho wa siku yatafika katika ovaries. Kwa hiyo ndio maana tunaita maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke, yani PID.
Asante.
Ndio.
Kwa mtu ambaye tayari anakuwa ameshaathirika, ni viashiria gani ambavyo vinatokea katika mwili wake kujua kwamba ameathirika na PID au dalili?
Okay. Katika kipengele cha dalili tunasema kwamba mwanamke anapokuwa anapata maambukizi ya PID huenda akakaa muda mrefu bila kuona dalili zozote, lakini zipo dalili ambazo zikishaanza kujitokeza zinaweza kukufanya wewe mwanamke uliyepata maambukizi haya kutambua sasa mimi nina tatizo la PID. Kitu cha kwanza unachoweza kukiona ni maumivu makali au ya kawaida. Maumivu haya yanaweza kutokea katika nyonga, lakini muda mwingine yanaweza kutokea chini ya kitovu. Dalili nyingine ambayo mwanamke unaweza ukaipata ni pale unapokuwa umeamua kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako, kisha ukawa unasikia maumivu makali hasa wakati wa tendo la ndoa. Ukiachana na dalili hiyo, dalili nyingine ambayo mwanamke anaweza akaiona ambayo inaweza kumwashiria sasa yeye ana maambukizi ya PID, tunasema ni pale ambapo anakuwa anaona damu inatoka isiyo ya kawaida katikati ya hedhi au wakati anashiriki tendo la ndoa. Lakini kuna kitu kingine hiki imekuwa ni common sana kwa wanawake wengi, kutokwa na uchafu usiokuwa wa kawaida. Muda mwingine unaonekana kama mtindi, lakini pia unakuwa na harufu kali au harufu mbaya sana. Kwa hiyo dalili hizi mwanamke anapokuwa anaziona ni dalili za awali au dalili hatarishi, tunasema kwamba zinaashiria sasa yeye huenda akawa na maambukizi haya ya PID. Lakini huenda ikawa imemchukua muda mrefu sana mpaka dalili hizi kuonekana, kwa sababu anapokuwa anapata maambukizi haya ni vigumu sana kuona dalili za maambukizi ya PID. Kwa hiyo mazingira haya yanapokuwa yamejitokeza yanamfanya mwanamke sasa kugundua kuwa yeye tayari ana maambukizi haya ya PID.
Asante. Katika ueleza hapo tumeona kwamba PID utakuwa ni ugonjwa wa kimya ambao unaweza ukavamia katika mwili wa mtu bila yeye mwenyewe kujua kama ameathirika. Labda kwa sababu PID ni ugonjwa wa kimya, ni ushauri gani unaweza kuwashauri watu wafanye ili kuweza kujikinga wasije wakapata wakajikuta tu tayari wameshaathirika, kumbe wangeliweza kujua hapo mapema? Ni nini ambacho wanaweza wakafanya?
Katika hilo swala, kitu ambacho tunaweza kwenda kukiangalia, tunaenda kuangalia sasa ni nini chanzo. Sawa? Tunaangalia ni nini chanzo cha PID. Kwa nini mwanamke anapata PID? Na kwa nini PID inaleta madhara haya yote? Sawa? Tunasema kwamba kitu kikubwa kinachosababisha PID ni sexual intercourse, yaani mwingiliano wa kimwili. Na katika kipengele hiki tunaenda kuangalia bakteria wakubwa wawili ambao wanasababishwa na tatizo zima la gonorrhea na chlamydia. Bakteria hawa wanaosababisha matatizo haya wamekuwa ni vinara sana katika kusababisha tatizo hili la PID.
Na nini huwa kinapelekea zaidi sasa PID kuwa ni tatizo? Tunasema mtu anapokuwa tayari amefanya tendo la ndoa na kupata maambukizi ya PID, huwa yanaenda kuathiri mlango wa uzazi. Yanapoenda kuathiri mlango wa uzazi, huwa yanaenda kuharibu bakteria walinzi ambao tunaita fauna bacteria, ambao kazi yao ni kulinda ule mlango wa uzazi, kuzuia maambukizi kuingia katika mji wa mimba.
Okay, daktari, tumeona katika maelezo hapo kwamba ugonjwa wa gonorrhea na chlamydia ndio magonjwa ambayo yanaongoza sana kwa kupelekea maambukizi ya PID. Ni kwa nini magonjwa haya ndio ambayo yanapelekea sana maambukizi ya PID na sio magonjwa mengine ya ngono?
Kitu ambacho kimeonekana hapa katika research zilizofanywa kwamba bakteria wako aina nyingi, sawa, kwa sababu magonjwa yanayosababishwa na zinaa ni mengi, lakini sio kila aina ya bakteria inaweza kusababisha PID. Bakteria wengine pia wanahusika katika kusababisha PID, lakini uwezekano ni mdogo sana. Kwa bakteria wa hawa chlamydia na gonorrhea wameonekana kuwa ni visababishi vikubwa vya maambukizi ya PID. Kwa ndio maana tumeamua tukiwaangalia sana kwa kina na kuona kuwa wao ndio wamekuwa ni chanzo hasa. Na kama tulivyoweza kuongea kuwa sababu hasa ya kusababisha PID ni mwingiliano wa kimwili, na haya magonjwa yapo katika STDs, yani sexual transmitted disease. Ndio.
Tumesema kwamba PID ni ugonjwa wa kimya. Unaweza ukavamia katika mwili wa mtu bila yeye kujua.
Ndio.
Mtu aweze kuchukua tahadhari gani ili kabla dalili zile za nje hazijatokea katika mwili wake, tayari awe amekwisha kujua kwamba yeye ni mwathirika wa PID kabla zile dalili za nje ambazo tumeziorodhesha, maumivu, kutokwa na damu hazijamtokea, akawa tayari ameshajua kwamba ana PID na kujikinga. Anaweza akafanya nini?
Ndio. Katika kipengele hiko tunasema kwamba kitu cha muhimu ni kujua mwanamke sasa ni mazingira yapi kwake ni hatarishi ya kumfanya yeye kupata maambukizi ya PID. Kwa sababu tumeona nini maana ya PID na tumeweza kuona chanzo hasa kinachosababisha PID. Sasa je, ni yapi mazingira yanaweza kumweka mwanamke katika hali ya hatari kupata maambukizi ya PID? Tunasema kwamba kwa takwimu inaonyesha asilimia 60 mpaka 80 ya wanawake wenye maambukizi ya PID ni mabinti wenye umri wa miaka 25 kurudi chini. Na ni kwa nini ni mabinti? Tunasema kwamba ukiangalia ni kipindi ambacho kumekuwa na mahusiano yasiyokuwa yanaeleweka kwa vijana, na ndipo tunakutana na mazingira hatarishi haya. Kwa mfano, mwanamke kuwa na mpenzi ambaye ana mpenzi mwingine, yaani una mahusiano na mwanaume ambaye na yeye ana mahusiano na mwanamke mwingine. Hayo ni mazingira hatarishi namba moja, yanaweza kumweka mwanamke katika hali ya hatari ya kupata maambukizi ya PID. Lakini kitu kingine ni kwa mwanamke mwenyewe, mwanamke kuwa na mahusiano na mwanaume zaidi ya mmoja, hilo pia ni tatizo. Haya tunaita mazingira hatarishi kwa mwanamke, maana inamweka katika hali ya hatari ya yeye kupata PID. Ndio maana tunarudi katika chanzo kikubwa tulichoweza kukiongelea kwamba PID inasababishwa hasa na sexual intercourse, lakini tutaenda kuangalia vyanzo vingine, nitavigusia vyanzo vingine mbali na sexual intercourse, ni nini hasa pia huwa inapelekea PID kutokea, sawa? Lakini tukiachana na hilo swala la maswala mazima ya kuwa na mahusiano yasiyoeleweka, sawa?
Ndiyo.
Tunasema pia mazingira hatarishi mengine yanaweza kumpelekea mwanamke kupata PID ni swala zima la utoaji wa mimba. Na ndio maana mwanamke anapoenda hospitali akamwelezea daktari dalili zake kwamba mimi nina tatizo la kutokwa na uchafu, labda nina tatizo la kutokwa damu katikati ya hedhi, sawa, au ninaposhiriki tendo la ndoa. Swali hili limekuwa ni swali la kawaida sana madaktari wengi kuwauliza mabinti, je, umeshawahi kutoa mimba? Ni swali la kawaida sana kuulizwa kwa sababu utoaji wa mimba unapokuwa unafanyika, tunasema kwamba huwa unaacha makovu na uchafu katika mji wa mimba. Kwa yale makovu na uchafu yanakuwa yamebaki katika mji wa mimba, mwanamke yule anapoenda kushiriki tendo la ndoa na mwanaume, inamweka katika hali ya hatari sana ya yeye kupata maambukizi.
Okay, daktari, tumeona kwamba utoaji wa mimba unaweza ukapelekea PID kwa sababu kuna uchafu huwa unabaki. Je, ni wakati wote ambapo mtu anapotoa mimba kuna uchafu huwa unabaki tumboni unaopelekea PID au labda kuna baadhi ya hatua ambazo zikifuatwa wakati wa utoaji wa mimba anaweza asipate PID?
Katika kipengele cha utoaji wa mimba tunasema kwamba unapokuwa unatoa mimba mwanamke unajiweka katika hali kubwa ya hatari, kwa sababu unapokuwa unatoa mimba huwa tunategemea matokeo mawili. Cha kwanza, unapotoa mimba unaweka hali ya hatari ya afya yako wewe mwenyewe. Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa kutoa mimba lakini hawajapata matatizo yoyote kiafya, sawa, na walifanikiwa kubeba mimba kwa wakati mwingine.
Ndiyo.
Ila kuna ambao wamefanikiwa kutoa mimba lakini matokeo yake ni yapi? Kukipoteza kiumbe ambacho wamekitoa, lakini pia yule aliotoa mimba kupoteza uhai. Lakini matokeo mengine ambayo yanatokea katika utoaji wa mimba ni kuharibika kwa moja kwa moja katika ule mji wa mimba, kwamba mji wa mimba unaharibika moja kwa moja, kwamba mwanamke huyu anakuwa ni gumba au tasa, kwamba hana uwezo tena wa kubeba mimba kwa sababu ule mji wa mimba unakuwa umeharibika. Kwa hiyo hakuna garantia kusema kwamba kuna njia sahihi ya utoaji wa mimba ambayo inaweza kumweka mwanamke katika hali ya usalama, kwa sababu mimba inapokuwa imekuwa kubwa zaidi, kuna vifaa vinabidi vitumike, na vile vifaa hatuwezi kuweka 100% kwamba vina usalama, haviwezi kuleta infection katika mji wa mimba. Sawa? Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anatoa mimba hatuwezi kuweka 100% kuwa atakuwa salama. Kwa hiyo lazima yatatokea matatizo au madhara fulani.
Ya PID.
Sio tu PID, kama nilivyoweza kugusia, matatizo yanaweza kuwa ni mengi: kupoteza uhai wake yeye mwenyewe, kupata ugumba, yani kuharibika katika mji mzima wa uzazi, maanake atakosa uwezo wa kubeba mimba. Lakini pia kitu kingine kinachoweza kutokea, kuna wanawake wengine baada ya kutoa mimba wanakuwa na overbleeding. Sawa? Maanake unapokuwa unatoa mimba pia tunasema una interfere mfumo mzima wa homoni katika mwili.
Ndiyo.
Kwa hiyo unapokuwa mwanamke anapata overbleeding, tunasema yeye sasa tayari ametengeneza hormone imbalance katika mwili wake.
Okay, daktari, unaweza ukaendelea kutugusia sababu zingine ambazo ukiachana na habari ya magonjwa ya zinaa, sababu zingine ambazo zinapelekea mtu kupata PID?
Ndio. Sababu zingine zipo. Tunasema kwamba wanawake katika mzunguko wao wa mwezi kuna cycle mbili wanazozipitia. Kuna cycle ya kwanza tunaita ovulation cycle, lakini pia kuna cycle ya pili tunaita menstruation cycle. Kipindi cha menstruation cycle ndio tunaita kipindi cha hedhi. Kipindi hichi wanawake huwa wanatumia mechanism za kujiweka katika hali ya usalama au katika hali ya usafi, na makampuni mengi yameweza kuwasaidia kuwatengenezea tools ambazo zinawasapoti wakiwa katika kipindi hichi, matumizi mazima ya pads. Pads ni salama na ni nzuri kwa matumizi ya mwanamke ikiwa atazitumia katika utaratibu sahihi.
Ndiyo.
Kwa mfano mzuri naweza nikatoa wanawake ambao au mabinti ambao wapo katika vyuo, unakuta kaingia period sawa, lakini ametumia pad kuanzia asubuhi mpaka jioni, amekaa nayo zaidi ya masaa 6 au 8 tunaweza kusema. Hili ni tatizo kwa sababu pads zinapokaa muda mrefu, ule uchafu ulikuwa unatakiwa ukae pale uzuiliwe kwa muda mchache, yaani ndani ya lisali 1 hadi 3, kisha ile pads ibadilishwe. Kwa hiyo ile pads inapokuwa inakaa muda mrefu, ule uchafu ambao ulitakiwa kutoka wote nje unakuwa umezuiliwa, na pale kunakuwa na direct contact katika ile pads na kwenye njia ya uzazi ya mwanamke, katika uke, kwenye cervix, kurudi mpaka kwenye uterus. Kwa hiyo kunakuwa na muunganiko. Kwa ule uchafu unapokuwa unakaa kwa muda, ile pad ina absorb, lakini tunasema kwamba hizi pads pia zimetengenezwa na material tofauti, zimetumia material mengine ya viwandani. Kwa mfano polyester hizi zinatumika, zinapokuwa zinafanya ile direct contact na inakaa kwa muda mrefu, huwa ina uwezekano mkubwa wa kutengeneza yeast ambayo yeast ndiyo chanzo kikubwa cha fungus kwa wanawake wengi.
Okay.
Ndio.
Unawashauri wanawake ambao wanatumia pedi waweze kutumia pedi, wakae na pedi kwa masaa mangapi kiafya?
Kiafya, mwanamke anashauriwa kukaa na pads kwa muda wa lisali 1 hadi 3. Ni muda sahihi sana wa yeye kutumia pedi kwa sababu muda ule infection haiwezi kutokea, na hata kama itatokea basi itakuwa ni kwa nafasi ndogo sana. Kwa anapokuwa anatumia aitumie kwa muda mchache. Lakini pia ushauri wangu mzuri ni kwamba mwanamke yeyote ambaye anatumia pads wakati kipindi yuko period, ahakikishe anatafuta pads ambazo zimetengenezwa kwa material ya cotton, yani pads ambazo zipo katika muundo wa pamba. Zile ni nzuri sana kwa sababu zile hazina madhara kama pads ambazo zimetengenezwa na polyester.
Pedi hizo zinapatikana wapi?
Ukienda pharmacy mbalimbali, pharmacy kubwa mjini zinapatikana, kwa sababu pia hapa Tanzania tuna makampuni mengi ambayo yanatengeneza hizi pads zenye mfumo wa pamba. Kwa hiyo pharmacy zozote utakazoenda una uhakika mkubwa wa kuzipata.
Na katika hizo pedi ambazo unasema mwanamke akizitumia zenyewe kidogo zenyewe zina usalama. Je, na zenyewe kuna muda sahihi ambao mwanamke anatakiwa kukaa na pedi hiyo, au kwa kuwa yenyewe ni salama anaweza kukaa nayo katika muda wowote ambao atajisikia kubadilisha?
Kwa swali hilo nitakujibu kwa mfano mzuri sana. Tunasema kwamba mtoto mdogo anapokuwa anafungwa nepi, nepi zile zipo katika mfumo wa pamba, si ndio?
Ndiyo.
Lakini mtoto anapokuwa akajikojolea, tunasema hatakiwi akae na ile nepi kwa muda mrefu, kwa sababu wamama wanaolea watoto wanasema akikaa na ile nepi kwa muda mrefu anakuwa kama anachubuka, si ndio?
Ndiyo.
Kwa nini asikae nayo kwa muda mrefu? Tunasema kwamba kitu ambacho kinakuwa kimetoka ndani ya mwili wa binadamu tunaita ni takamwili, sawa? Kinapokuwa kimetoka kikiendelea kuweka direct contact na mwili wa binadamu kinaleta madhara, na ndio maana tumesema kwamba muda sahihi wa mwanamke kukaa na pads ni lisali 1 hadi 3. Kwa hiyo hata kama nimetengenezwa kwa pamba, si shauri akae nayo kwa muda mrefu, kwa sababu akikaa nayo kwa muda mrefu pia madhara yanaweza kutokea.
Asante. Sasa tunaweza tukaendelea na sababu nyingine pia ambayo inaweza ikachangia mwanamke akapata PID ukiachana na sababu za magonjwa ya zinaa.
Ukiachana na magonjwa ya zinaa, matumizi ya pads kwa muda mrefu, tunasema pia katika swala zima la usafi binafsi. Katika usafi binafsi, wanawake wengi wamekuwa na ile tabia ya kutumia mpaka hizi detergent katika kujifanyia usafi, kujisafisha. Sawa? Tunasema kwamba si vibaya kujisafisha, lakini unapokuwa unajisafisha hakikisha unafanya usafi nadhifu, kwa sababu mazingira ya mwanamke yako wazi, sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo kupata infection ni rahisi sana, lakini pia unapokuwa unatumia zile detergent, zile pia ni chemical. Manake zinapokuwa zinapata nafasi ya kuingia, zinaenda kufanya reaction na wale bakteria ambao wapo, ambao ni bakteria walinzi. Kwa ule ulinzi katika mlango wa uzazi unapopata madhara, tunasema inamweka katika hali ya hatari kupata maambukizi wakati wowote. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachokilinda hapa, tunalinda mlango wa uzazi usipate madhara, kwa sababu hata ya magonjwa ya zinaa yanaenda kuathiri mlango wa uzazi. Kwa hiyo mlango wa uzazi unapokuwa umekosa nguvu ya kuresist infection, maambukizi yale ndipo yanaingia katika mji wa mimba.
Wa mimba.
Kwa hiyo mlango wa uzazi unapokuwa upo imara, unazuia magonjwa yasiingie ndani. Maana yake maambukizi ambayo mwanamke atayapata sana yatakuwa ni maambukizi ya fangasi na UTI za kawaida. Lakini mlango wa uzazi unapozidiwa, maambukizi yale yakiingia ndani, ndipo tunakutana na matatizo kama haya ya PID.
Asante. Tumeona kwamba mwanamke anatakiwa kufanya usafi nadhifu.
Ndio.
Usafi nadhifu, tunaomba tuelezee zaidi tuweze kujua huu usafi nadhifu ambao mwanamke anatakiwa kufanya ili ajiepushe na PID ni usafi wa namna gani?
Katika hilo swala tunasema kwamba usafi nadhifu ambao mwanamke anatakiwa ufanye, kitu cha kwanza tunarudi katika swala zima la kuzingatia balanced diet. Ni kitu muhimu sana. Unapofanya balanced diet mwanamke, inakusaidia kufanya detoxification katika mwili wako, Lakini unapofanya balanced diet, maanake tunahusisha pia na utumiaji mzuri wa maji. Kwa takwimu inaonyesha wanawake ni moja ya kundi.
Daktari, tuongelee kuhusu usafi. Usafi tulikuwa tunaongelea namna ya mwanamke kujisafisha.
Naelekea huko, ndipo napoelekea.
Karibu.
Katika swala zima la utumiaji wa maji, tunasema mwanamke anapokuwa anatumia maji kwa kiwango sahihi, inamsaidia kwenda haja ndogo mara kwa mara. Mwanamke anapokuwa anaenda haja ndogo mara kwa mara, anakuwa anafanya usafi kwa namna ya kuondoa takamwili ambayo zile tunaita urine, sawa, zinakuwa zinatolewa kwa njia ya mkojo.
Ndio.
Anapokuwa anafanya ile haja ndogo ya mara kwa mara, inamsaidia yeye kupush out bakteria ambao wanakuwa hapo katika mlango wa uzazi. Kuna tabia ya mwanamke anakuwa anahisi haja ndogo lakini anabana, anashindwa kwenda chooni kujisaidia.
Ndio.
Lile ni tatizo kwa sababu tunasema kwamba kibofu cha mkojo kinapokuwa kimejaa, kinakuwa kinataka sasa kitoe ile taka mwili itoke nje, si ndio? Kwa ule mkojo unakuwa unatoka katika kibofu, unatembea katika ile urethra, unasogea katika pale njia sasa ya kutolewa nje, si ndio? Kwa hiyo unapofika pale unapokuwa unazuiwa, tunasema kwamba bakteria ambao wanakuwa wako katika mlango wa uzazi sasa wanapata nafasi ya kukutana na kile kimiminika ambacho kinakuwa kinataka kutoka lakini kinarudi.
Ndio.
Kinawarudisha wapi? Ndani. Ndio maana unakuta ni rahisi sana mwanamke kupona UTI akakaa wiki mbili akapata tena UTI, kwa sababu anakuwa hatumii njia sahihi za yeye kujiweka salama. Sasa tunapoongelea huu usafi nadhifu ni namna gani? Kitu cha kwanza, mwanamke anatakiwa apunguze kujisafisha sana kwa maji mara kwa mara. Tabia ya kwenda haja ndogo na kutumia maji kila wakati, sawa? Yaani kujisafisha na maji mara kwa mara.
Ndio.
Tunasema maji pia yanabeba vimelea vya magonjwa, sawa?
Ndio.
Maji pia yanabeba bakteria. Kwa anatakiwa apunguze matumizi ya maji mara kwa mara. Namaanisha nini? Anapokuwa ameenda haja ndogo, sawa? Kuna wengine hawatumii maji, wanaamua kutumia wipes, kama unazifahamu wipes.
Ndio.
Sasa wipes sio nzuri, sawa? Wipes kwa matumizi sio nzuri kwa sababu zile zina chemical, lakini ana uwezo wa kutumia kitu ambacho kina mithili ya pamba, sawa? Kwa mfano kama anaweza akawa na vitambaa vyake ambavyo ameviandaa ni vizuri, kaviandaa ambavyo anakuwa anavitumia maalum kwa ajili ya kujikaushia au kujisafishia. Vitambaa hivi anaweza akawa anavifua kwa maji moto kisha akavipiga pasi. Kwa anapokuwa amemaliza haja ndogo, anatumia kile kitambaa chake kujikausha, kuweka usalama na kuweka hali ya usafi. Kwa nini nimesema matumizi ya maji mara kwa mara si mazuri? Mwanamke anaweza akawa ameenda tu kupata labda kwenda tuseme labda ameingia chooni kujisaidia, sawa? Lakini baada ya kujisafisha atachukua maji atajisafisha pia, si ndio?
Ndio.
Na kama mfumo wake ulivyo atajisafisha kote. Kumbuka unapokuwa umetoka haja, mkono huu una tabia kubeba vimelea.
Ndio.
Kwa hiyo namna anapokuwa anajisafisha, asipojisafisha vizuri, anajiweka katika hali ya hatari katika kupata maambukizi. Kwa hiyo ni vizuri sana akiwa na mekanizmu nzuri katika hiyo tunasema usafi nadhifu. Mimi nimeshauri sana matumizi ya hivyo vitambaa kwa sababu tishu zipo katika muundo wa cotton, sawa?
Ndio.
Lakini pia na zenyewe pia zimepitia viwandani. Kwa hiyo ni vizuri kama atatumia vitu ambavyo ameviandaa yeye mwenyewe kwa usafi wake binafsi, itamsaidia zaidi. Ni kitu muhimu sana.
Oh, wakati wa kuoga ndipo ambapo mwanamke huwa anajisafisha. Sasa katika wakati huo unashauri mwanamke ajisafishaje? Wengine wanatumia sabuni, wengine wanatumia maji. Unashauri wajisafishaje?
Matumizi ya sabuni, mwanamke anapokuwa anajisafisha wakati anaoga, sawa, anatakiwa ajitahidi sana kuhakikisha sabuni isiingie ndani, kwa sababu unapokuwa unatumia sabuni kujisafisha, inabidi ujisafishe maeneo ya nje yanayoonekana, sawa. Sabuni inapokuwa inaingia ndani, ile pale ina chemical product.
Na inapokuwa inaenda ndani zaidi, inaenda kufanya reaction na bakteria ambao hawa tunaita bakteria walinzi. Kwa hiyo tunarudi katika swala lile lile kwamba chochote kinachoingia ambacho si salama kinaenda kumletea madhara katika mji wake mzima wa mimba, katika mlango mzima wa uzazi. Kwa kitu kikubwa tunachokilinda ni kuzuia kitu chochote kinachotoka nje kisichokuwa salama kisiweze kuingia ndani. Na kitu ambacho tunakilinda hasa kwa mwanamke ni kwenye swala zima la mlango wa uzazi katika cervix.
Okay. Baadhi ya wataalamu wanasema kwamba usitumie kabisa sabuni wakati unajisafisha.
Ndio.
Unasemaje daktari?
Katika kipengele hiko, sabuni unapokuwa unajisafisha haina shida kwenye kutumia, kwa sababu unapokuwa unaitumia sabuni unaitumia katika mazingira ya nje, kwenye ngozi, mikono, miguu, mabega na sehemu zingine zote ambazo zinaonekana. Kama nilivyoongea, nimesema sabuni tunaitumia kujisafisha katika sehemu zinazoonekana. Sabuni ikiingia jichoni inaleta madhara, si ndio? Ikiingia puani italeta madhara. Na hata kwa mwanaume anapokuwa anajisafisha, sabuni kuna sehemu zingine ikiingia inamletea madhara. Kwa hiyo tunasema kwamba sabuni ni chemical product vile vile. Kwa hiyo inatakiwa itumike katika matumizi ya nje. Na ndio maana kuna baadhi ya product zimeandikwa for external
Use on.
yes, kwamba ni matumizi ya nje tu. Kwa hiyo hata sabuni kwa mwanamke inatakiwa itumike kwa matumizi ya nje tu. Kwa hiyo inapokuwa inaingia ndani lazima italeta madhara.
Asante. So labda kuna sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mtu kupata PID ukiachana na kuwa na magonjwa ya ngono?
Sababu tumeziona nyingi. Nadhani hapa labda kitu ambacho tunaweza tukikiangalia kwa upande mzima wa PID ni madhara yapi sasa mtu anaweza kuyapata, kwa sababu sababu tumeziona ni nyingi na sababu nyingi zinaingiliana. Tuweze kuona sasa, je, mwanamke ambaye ana PID ni nini hasa ataenda kukipata au ni
Kabla ya kuweza kuona madhara ya PID, tujue kwanza mtu anayekuwa amepata PID ni hatua gani anaweza akazifuata kwa ajili ya kuweza kupata tiba.
Okay. Mwanamke anapokuwa amepata PID, kitu cha kwanza tunasema kwamba akishaenda hospitali akagundua kuwa yeye ni ana PID, kitu cha muhimu kwanza anachotakiwa kufanya ni kupata dawa. Na kama nilivyoweza kusema, PID ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria ama virusi au ambao unaosababisha chlamydia pamoja na gonorrhea. Kwa hiyo kitu pekee anachotakiwa kupata ni dawa, na dawa nyingi ambazo ziko hospitalini ni antibiotics, ndizo atakazopatiwa. Kwa atatumia ndani ya siku 3 hadi 5, kisha ataangalia maendeleo yake yakoje. Sawa? Lakini pia kitu kingine anachoweza kufanya mtu ambaye anaona yeye ana tatizo la PID ni kuacha kushiriki tendo la ndoa. Sawa? Kama ni ana mpenzi wake, anabidi aache kushiriki tendo la ndoa mpaka pale atakapohisi tatizo lake limeweza kuisha. Lakini kitu kingine na cha muhimu zaidi, anapaswa kuzingatia matumizi mazima ya virutubisha lishe. Yaani hapa namaanisha nini? Katika hiki kipengele wengi wanaposikia virutubisha lishe akili yao inaelekea moja kwa moja katika dawa. Virutubisha lishe na vinavyomfanya mwanadamu anakuwa sawa kiafya. Tunarudi katika swala zima la balanced diet. Sawa?
Ndiyo.
Swala zima la kuzingatia ulaji mzuri wa vyakula pamoja na matunda. Mwili wetu unatengenezwa na vitu tunavyokula. Maambukizi mengi ya kiafya tunayapata kutokana na namna tunavyokula na namna tunavyoishi. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa unahisi una changamoto yoyote ya kiafya, kwa mfano changamoto ya PID, kitu ambacho mimi naweza nikakushauri, angalia ni aina gani ya vyakula vinaongeza kinga ya mwili, kwa sababu hapa tunachokiangalia ni kinga ya mwili inakuwa dhaifu, ndipo mwili unapata maambukizi.
Asante daktari. Tumeona hapo kwamba mtu akiwa ameathirika tayari ameshagundua na ugonjwa anaweza akaenda hospitali akapata tiba. Je, kuna muda fulani ambao mtu anatakiwa awahi hospitali ndani ya kipindi hicho, labda nje ya kipindi hicho, akichelewa zaidi ya kipindi hicho inaweza ikapelekea yeye kifo, au labda anaweza akaenda muda wowote atakapogundua kwamba ni mgonjwa?
PID ni ugonjwa ambao mwanamke anaweza akaishi nao kwa muda mrefu sana, lakini pia ni ugonjwa ambao unaweza ukakaa nao hata miaka 2 bila kuona dalili zozote. Kama nilivyoweza kuongelea awali wakati tunaanza kipindi, nikasema kwamba PID ni ugonjwa ambao unapokuwa umeupata unaweza usione dalili yoyote. Sawa? Kwa hiyo unapokuwa umepata tatizo hili kwa wakati wa mwanzo unaweza usione dalili yoyote, lakini baadaye sasa ndipo unapoanza kuona dalili mbalimbali kama nilivyoweza kuzielezea, kuhisi maumivu makali ya kiuno au nyonga au maumivu makali chini ya kitovu, lakini pia kutokwa na uchafu. Kwa hiyo unapokuwa umepata tatizo hili, ninashauri kufika hospitali na kupata tiba. Lakini tatizo hili linaweza likakaa kwa muda mrefu bila kutibiwa. Lakini sasa je, kwa nini tunashauri mwanamke atibie tatizo hili kwa wakati? Madhara yanayokuja kutokea baada ya kuwa na tatizo hili kwa muda mrefu, ndiyo maana tunashauri mwanamke atibie tatizo hili pale anapohisi tu kalipata, kwa sababu madhara yake ni mengi na pia yanaweza kuwa ni ya kudumu, lakini muda mwingine anaweza kusababisha kifo.
Kuna hatua fulani ambayo mgonjwa anaweza akaifikia ambapo anaweza akajikuta hawezi tena kupata tiba, yaani akifikia hatua hiyo hawezi tena kupata tiba.
Tatizo hili hospitalini limekuwa ni tatizo sugu na tiba yake imekuwa hasa haifahamiki. Wengi wakienda hospitali watapatiwa antibiotics, watatumia dawa, baada ya miezi miwili mitatu tatizo linarudi pale pale pale. Kuna wengine wanatumia wiki, lakini anakwambia dawa hazijamsaidia. Kwa nini? Tatizo hili linaenda kuathiri mfumo mzima wa uzazi, sawa? Lakini dawa zinazotolewa hospitalini zinaenda kufanya kazi tu ya kuondoa bakteria. Kwa kitu ambacho kinakuwa kinatokea, kwa mfano PID sasa inapokuwa imeingia ndani katika mfumo mzima wa uzazi, huwa ina tabia ya kutengeneza vifuko, ambao vifuko hivi vinakuwa na majimaji. Vile vifuko vinakuwa vimebeba wale bakteria, ambao bakteria hawa huwa wanakaa kwa muda mrefu katika mji mzima wa mimba. Na wanapokuwa wanakaa kwa muda mrefu huwa wanaanza kuzaliana na kusambaa mpaka katika mirija ile ya uzazi, yani fallopian tube. Wakikaa kule, nini huwa kinaenda kutokea? Bakteria wanapokuwa wamekaa kule na kutengeneza vile vifuko, tunasema kwamba wakati wa ovulation cycle inapokuwa inaenda kufanyika, kuna uwezekano mkubwa wa lile yai likatwama lisifike wapi? Katika mji wa mimba. Kwa hiyo inapokuwa limetwama katikati katika ile mirija, mwanamke yule atakapokutana na mwanaume, ile mbegu ya kiume itakaposafiri itaenda kurutubisha lile yai ambalo lipo katika ule mirija ya uzazi.
Ndio.
Na ndipo tunapataga tatizo linaitwa ectopic pregnancy. Hili ni tatizo ambalo huwa linapelekea vifo kwa wanawake wengi. Kwa nini? Ectopic pregnancy ni utungishaji wa mimba katika mirija ya uzazi.
Daktari, tumeona hapo kwamba mtu anapokuwa tayari amekwisha athirika akawa ameanza tiba, hatakiwi kuendelea kujihusisha na tendo la ndoa.
Ndio?
Na hii moja ya sababu ni kwamba asiendelee kuambukiza watu wengine, hiyo ni moja.
Ndio.
Lakini labda kuna sababu nyingine ukiachana na hiyo ambayo ya kuambukiza watu wengine, labda kuna sababu nyingine ambayo inafanya unasema kwamba mtu asishiriki tendo la ndoa wakati anatumia tiba. Kuna sababu nyingine, labda ugonjwa utazidi zaidi wakati anafanya hivyo ama.
Sababu ya msingi hasa ya kushauri mwanamke anapohisi ana tatizo la PID asishiriki tendo la ndoa ni kwamba yeye mwenyewe hajui PID kaipata wapi, hiko ni kitu cha kwanza. Lakini pia hajui atakapoendelea kushiriki tendo la ndoa ni madhara yapi ataendelea kuyapata. Mwanamke anapokuwa kapata PID na tayari imeshaanza kuonyesha dalili, anakuwa na hali ya kutokujiamini. Kwa nini? Anapoanza tu kuona uchafu unatoka, anakuwa anakosa kujiamini. Anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, anahisi maumivu, inampelekea kutokujiamini zaidi. Na haya yote yanakuwa yanaendelea kutokea yanamfanya yeye anazidi kuwa dhaifu. Anapoendelea kuwa dhaifu, inamfanya tatizo hili linaendelea kumtafuna taratibu. Na wengine huwa wanahofia kabisa kuongea ukweli na wawenza wao kwamba mimi nina tatizo fulani, kwamba mimi nina changamoto moja mbili tatu, ninahisi maumivu wakati nashiriki tendo, lakini kuna wakati huwa natokwa na uchafu. Kwa nini wanakuwa wanaogopa?
Wanawake wengi wanahofia kwamba wanapokuwa wanawaambia wenza wao hili swala, wao ndio wanaonekana kuwa wanafanya mambo tofauti. Wanaume wengi wanapoambiwa tatizo hili na wenza wao wanaamini kwamba mwanamke yeye ndio anashiriki tendo la ndoa na wanaume tofauti. Lakini unaweza ukakuta yeye yuko sawa, hana tatizo lolote, si wa mtu wa hivyo, lakini mwanaume akawa ndiyo chanzo kwamba mwanaume alishiriki tendo la ndoa na mwanamke ambaye ana tatizo la PID. Kwa hiyo atakapokuja kushiriki tendo la ndoa na mwenza wake, yeye ndio atakuwa keria, atakuwa amebeba wale bakteria kule alikowatoa akamletea mwenza wake. Kwa hiyo kwa nini tunashauri asishiriki tendo la ndoa mpaka atakapopona? Tunataka kuona sasa, je, nini chanzo hasa? Chanzo hasa ni kipi? Je, ni yeye ndiye chanzo? Kwa sababu kama atakaa bila kushiriki tendo la ndoa, tatizo hili litapona, si ndio?
Ndiyo.
Lakini atakaposhiriki tendo la ndoa na mwenza wake, tunategemea kwamba tatizo hili huenda likaacha ama likaendelea.
Asante. Tunaomba tujue madhara ya PID. Mtu anapokuwa ameshapata hii PID, ni nini athari za ugonjwa wa PID katika mwili?
Athari kubwa ya kwanza ni ugumba. Yaani mwanamke anakuwa anafikia hatua ya kutokubeba mimba kabisa. Kwa nini anakuwa anafikia hii hatua? Tunasema kwamba kipindi mwanamke anapokuwa amepata maambukizi ya PID, maambukizi haya huwa yanaenda kuleta madhara katika mji mzima wa mimba kama nilivyoweza kuelezea, yani katika uterus, lakini pia yanaenda katika fallopian tube, lakini pia yanaenda moja kwa moja katika ovary. Kwa madhara yanapokuwa yametawala mji mzima wa mimba, tunasema kwamba yanaweza kusababisha fallopian tube kuziba kutokana na ule uchafu unaokuwa unatengenezwa. Lakini pia kitu kingine, yanaweza kusababisha mimba isiweze kutungishwa katika mji wa mimba kwa sababu tayari kuna makovu yametokea katika mji wa mimba. Sawa?
Ndiyo.
Lakini sababu nyingine inayopelekea PID kusababisha ugumba, PID inaenda kuleta athari katika mayai yanayotengenezwa katika ovary, kwamba mayai yale yanakuwa yanatengenezwa lakini hayana ubora wa kuweza kurutubishwa kusababisha utungishwaji wa mimba. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anapata PID, pigo kubwa analokuwa analipata ni kushindwa kubeba mimba.
PID inapelekeaje mayai ya mwanamke kutokuwa bora?
Okay, swali zuri. Tunasema kwamba PID inapokuwa imeingia katika mfumo mzima wa uzazi, sawa, inaenda kuathiri ovulation cycle. Mwanamke ambaye yupo katika PID huwa anakosa ute wa ovulation. Kwa nini anakosa ute wa ovulation? Tunasema kwamba huu ute ndo ute ambao unamfanya mwanamke anabeba mimba, sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo ule ute badala ya kupata ule ute mweupe ambao upo katika hali ya colorless, yani naposema colorless maana yake ni hauna rangi kama yalivyo maji.
Ndiyo.
Maji ni colorless, si ndio? Ule ute ndio unakuwa na hali ya kuweza kumsaidia mwanaume kumpa mimba mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa amepata maambukizi ya PID, tunasema ule ute sasa unakuwa hauonekani tena, ila kinachokuwa kinatoka kwa mwanamke ni uchafu, na ndio anakuwa anatokwa na ute ambao unakuwa na hali kama maziwa mtindi au cream, lakini unakuwa na harufu mbaya. Na kwa nini sasa umesema inasababisha mayai yasiwe na ubora, si ndio? Tunasema kwamba PID inapoenda moja kwa moja mpaka katika ovary, sawa? Ovary zile pale zinapokuwa zinatengenezwa zikipata invaders. Invaders maana yake tunasema ni kitu ambacho kimetoka nje, sawa?
Ndiyo.
Wanapokuwa wana interfere katika ule utengenezwaji, maana yake tunasema yale mayai yanakuwa tayari yana kitu kingine ambacho hakikutakiwa kuwepo, sawa? Kwa hiyo kinapokuwa kipo mule ndani tayari kinaleta athari, na ndio maana yale mayai yanakuwa yanakosa ubora.
Ndiyo. Asante. Athari nyingine ambayo
Ya, athari nyingine au madhara mengine mwanamke anaweza kuyapata ni maumivu ya kudumu au maumivu ya muda mrefu ya nyonga. Sawa? Nadhani hakuna mwanamke ambaye amekaa na tatizo la PID muda mrefu asilalamike kwamba kiuno kinauma sana, anahisi maumivu makali chini ya kitovu.
anahisi maumivu makali ya nyonga. Kwa nini haya yote yanatokea? Tunasema kwamba mji wa mimba, amini mji wa uzazi au mji wa mimba upo katika fundo la nyonga, sawa? Kwa hiyo pale anapokuwa tayari kunapokuwa kuna madhara yametokea katika ile sehemu, manake mfumo mzima wa homoni unapata shida, sawa? Lakini pia ule mji wa uzazi unakuwa haupo katika hali ya usalama. Kwa hiyo manake yale maumivu yanakuwa yanatokea katika mji wa uzazi huwa yanaenda moja kwa moja mpaka katika nyonga, ambayo ndio tunaita fundo la uzazi liko pale. Kwa yale maumivu yanakuwa ni ya kudumu mpaka lile tatizo litakapoweza kutibiwa. Kwa hiyo utakapotibia PID na maumivu yale ya nyonga pia yatakuwa yamepata tiba. Lakini madhara mengine mwanamke anaweza kuyapata tunaita tubo ovarian abscess. Hii ni tatizo ambalo linasababisha utungishwaji wa usaha katika mji wa mimba, lakini pia inaweza kutokea katika mirija ya uzazi, yaani katika fallopian tube. Huu usaha unapokuwa unatokea katika mazingira hayo, unapelekea kuondoa ile hali ya mji wa uzazi, kumpa nafasi ya mwanamke kubeba mimba. Katika uzazi wa mwanamke tunasema kwamba ili aweze kubeba mimba hakutakiwi kuwe na mazingira yoyote hatarishi ya kukifanya kile kiumbe kikapata madhara. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuwa katika mji wa mimba ambao si salama kinamzuia mwanamke kubeba mimba. Kwa ndo maana haya tunaita ni madhara au athari ambayo mwanamke anazipata anapokuwa amepata maambukizi ya PID. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nimekigusia mwanzo na sijakiongelea ni swala zima la mimba kutungishwa katika mirija ya uzazi ambayo tunaita ectopic pregnancy.
Pregnancy.
Ectopic pregnancy inatokea kama nilivyoweza kuelezea kwamba mwanamke sasa anapokuwa tayari amepata maambukizi ya PID, sawa, na bakteria wanakuwa tayari wamejiattach katika mirija ile ya uzazi kwenye zile fallopian tube. Tunasema kwamba katika ovary kuna kitu tunaita ovaries. Ovaries huwa zina tabia ya kushuka kutoka kwenye ovary zinapita kwenye fallopian tube zinakuja katika uterus. Kwa hiyo zinapofika kwenye uterus ndipo zinakutana na mbegu ya mwanaume ili kutengeneza offspring, yani kile kiumbe hai sasa kinaweza kutengenezwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo inapokuwa inataka kushuka kutokana na zile attachment za bakteria ambazo zinakuwa zimetokea katika fallopian tube na kusababisha vijifuko, sawa, ambavyo vinakuwa vimetokea, inapelekea lile yai kujiattach katika zile sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo mbegu ya kiume inapokuwa imetoka itasafiri kulitafuta lile yai. Kwa hiyo itakapolikuta ndipo mimba itatungishwa. Kwa hiyo mimba ikitungishwa katika zile fallopian tube ndipo tunapata hii tatizo la ectopic pregnancy. Na mwanamke anapokuwa anapata ectopic pregnancy huwa anapata shida ya kupoteza damu nyingi, huwa anatokwa na damu mara kwa mara. Na wanawake wengi wanakuwa na hii tatizo pia huwa wanapelekea kumpoteza kiumbe aliyokuwepo tumboni kwa kufanyiwa operation kumuondoa, au kiumbe kile kikazaliwa lakini mwanamke akapoteza maisha, au wote wawili wanaweza wakafanikiwa kuokolewa, lakini tunasema garanti huwa ni ndogo sana. Mara nyingi ectopic pregnancy huwa inaleta matokeo mawili, huenda mama akafariki au mtoto akafariki. Manake kumwacha mama aendelee kuikuza ile mimba katika mirija ya uzazi, tunasema kwamba mtoto atazaliwa lakini mama atakuwa katika hatari kubwa ya kufanyaje, ya kupoteza uhai. Kwa hiyo haya yote ni madhara ambayo yanaweza kumpata mwanamke ikiwa atakaa na hili tatizo la PID kwa muda mrefu bila kulipatia utatuzi.
Madhara haya ambayo yanaweza kumpata mwanamke kutokana na huu ugonjwa wa PID yanaweza yakaonekana pale ambapo PID inaweza kukaa katika mwili wa mwanamke kuanzia muda gani?
Nadhani tunasema kwamba mwili wa binadamu unapokuwa unapata madhara au ugonjwa, tunaangalia zaidi katika kinga ya mwili, sawa? PID inakaa kwa mwili wa binadamu especially hawa wanawake kwa muda wa miaka 3 hadi 5. Lakini kuna wengine wanaweza kupata madhara ya haraka sana, kwa sababu unaweza ukakuta mwanamke ana changamoto ya PID, lakini hapo hapo ana matatizo Au ana maambukizi ya magonjwa ya zinaa, kwa mfano gonorrhea, syphilis au chlamydia. Sawa, mwanamke huyu anaweza kawa na matatizo katika mfumo wake mzima wa homoni, yani ana hormone imbalance. Kwa matatizo yanapozidi kuongezeka kuwa mengi, madhara yanazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa maana yake tunachokiangalia zaidi, tunaangalia chansi ya yeye kuwa na madhara zaidi katika mwili wake. Kama tatizo lake ni moja, maana yake tunaweza kusema kwamba anaweza kukaa nalo kwa muda mrefu bila kupatiwa tiba, lakini lisimpe madhara makubwa sana. Lakini tunarudi tu pale, ugonjwa ni ugonjwa, hakuna garantia ya kusema kwamba ugonjwa utakaa kwa muda gani ili mtu aweze kuwa na madhara makubwa kiasi gani. Ndio maana tunasema kwamba kinga huwa ni bora kuliko tiba. Ni vizuri kujikinga kuepukana na haya madhara ya PID, lakini pia unapohisi tu umeambukizwa PID au una madhara ya PID, ni vizuri kupata tiba kwa wakati ili kuepuka madhara makubwa zaidi yatakayoweza kutokea.
Asante daktari kwa maelezo yako mazuri, kwa tumefurahi sana. Mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni PID. Natumaini umepata kujifunza mengi katika kipindi chetu cha Afya Raha. Umepata kuelewa vizuri nini maana ya PID na namna ambavyo utapambana nayo. Basi huo ndo mwisho wa kipindi chetu katika siku hii ya leo. Tutakutana nami tena katika siku nyingine ya Ijumaa katika wakati na muda na saa kama hii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Lina Rwambali. Siku nyingine tena.
Ezra TV.
Daily Praise.